A'udhu billahi samil alimi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad al-mab'uth rahmatan lil alamin wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu wa ba'da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ikhwatul kiram. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kumtakia rehma na amani kipenzi cha umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, tunaendeleza maudhui na darasa zetu kama ilivyo ada. Hadhihi al-aya tahaqqaq ilayka bikulli ma tatamanna min Allahi jalla jalalu ba'da salatu ala nabii wal istighfar. Pendo mtazamaji, ninakuletea aya moja. Aya hii ni mujarabu sana. Aya hii ukiisoma itakuhakikishia kile unachokitamani kwa Allah cha kheri jalla jalalu utakipata kwa wepesi sana. Ukitumia aya hii kwa namna nitakavyokuelekeza, basi Allah subhanahu wa ta'ala watakunu lijaba saria, Allah atakujibu kwa haraka na utapata kile unachokitamani kutoka kwake Mwenyezi Mungu jalla jalalu. Kabla ya kuisoma aya hii, mswalie kwanza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam mara 100. Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Kisha fanya istighfar, astaghfirullah wa atubu ilayhi mara 100 pia. Na baada ya kumaliza hapo, thumma taqra al-aya min surat Ibrahim, kisha utasoma aya ambayo ipo ndani ya suratu Ibrahim, aya nambari 38. Aya hii utaisoma inayosema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim wa atakum min kulli ma sa'altumuh wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Utaishia hapa. Hii aya utaisoma, utaishia hapa. Aya bado inaendelea kidogo mbele, lakini wewe utaishia hapa. Wa atakum min kulli ma sa'altumuhu wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Utaisoma aya hii mi'ata marra, mara 100. Thumma ba'da dhalik, kisha baada ya kumaliza kuisoma hiyo aya kwa idadi hiyo ya mara 100, thumma tas'alullah, kisha utamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ma turid, kile unachokihitaji. Wallahi sayakunu lijaba saria, majibu yatakuja kwa haraka sana. Fanya hivyo kula yaumin, kila siku asubuhi na jioni. Fanya hivyo kila siku asubuhi na jioni, kabla naumi, kabla hujalala, fanya hivi. Basi wallahi haitopita muda mrefu Allah Subhanahu wa Ta'ala atakujibu kile unachokitaka kwa haraka zaidi biidhnillahi tabaraka wa ta'ala. Fanya hiyo kwa ikhlas na nia nzuri, na Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye mujibu da'awat. Tusahau kushare na wengine wapate faida hizi. Wallahu alam, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.